C'est un grand plaisir d'être encore ici ensemble. Ni furaha sana ndugu zangu kukutana tena siku ya leo. Nous sommes ici en Tanzanie, à Wasejedu, ça c'est pour l'Égypte. Notre enseignement d'aujourd'hui, pour mon côté, je vais le faire en Swahili, mais je vais donner le verset et vous pouvez lire après si vous avez le temps. Donc, mafundisho ya leo nitayatoa katika lugha ya Kiswahili. Donc, nous allons dans Essombe, et c'est dans le livre mystérieux. Mais si vous avez Bibèl, vous pouvez aussi lire. Essombe chapitre 1, on commence le verset 1 au verset 10. Takuwa katika Essombe sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi 10. Essombe 1, 1, 10. Je pense que tout le monde est à la page. Ndugu zangu, kama jinsi mnavyojua ni furaha tele sana kuwa mbele ya mzaliwa wa pili ambaye ni Zouloula100. Ndio maana naanza kumshukuru kwanza Muumba, maana ametuwezesha kuwa pamoja kwa siku ya leo. Na mafundisho ya leo tema yake ni upatanisho, ndio tema ya siku ya leo. Maana sote tunajua kwamba Essombe kabla ya kuwa Essombe kama tunavyomjua ndani ya Biblia kala tambale, alikuwa na maisha ya hapo awali ambayo ni maisha yalikuwa ni mabaya zaidi sana. Mabaya kwa sababu alikuwa mchawi kweli kweli, kati ya wachawi katika kipindi chake. Sasa wakati ambapo Essombe alipokuwa katika mambo yake hayo, alifikiri kwamba yuko katika ukweli. Yote aliyokuwa akifanya alifikiri anafanya kulingana na ukweli. Na mkiangalia vizuri, Essombe alikuwa makini na kile anachokifanya. Huyu Essombe wa kabla ya ukweli huwezi hata ukalinganisha na hao wote wanaojiita manabii, mitume kwa wakati huu, kwa sababu walio wengi kati yao hawajui hata ukweli. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, hata katika ule uongo ambao wao wenyewe wamo hawajui hata wenyewe. Lakini Essombe kabla ya kuwa katika ukweli alidhihirisha kweli kweli bidii, lakini katika uongo. Na Essombe ni mfano wa ajabu kwetu sisi, maana sote hapa ambao tuko hapa tunapotoa muleti nje, tulikuwa katika ujinga, tulikuwa katika mambo ambayo si mazuri, na neno likaja, kila mmoja wetu alishuhudia namna gani neno lilivyomfikia. Wengine ni majirani za watu wengine, wengine sijui kwenye YouTube walifuatilia. Na huu ni mwito pia, kwa sababu Essombe naye pia ili kuingia katika ukweli aliitwa, alisikia sauti ya mtoto ambaye ni Choki Sasa. Ilikuwa ni sauti ya kiroho, na moja kwa moja Essombe alipoanza safari alisonga mbele, hakurudi nyuma. Na sisi ambao tumepokea ukweli huu wa neno la Loba ambao unahosha, hatuna haja ya kuangalia nyuma, hatuna haja ya kwenda kulia kushoto. Tunatakiwa kufuata njia ambayo tumeipokea kama jinsi Essombe alivyofanya. Lakini huyu Essombe tunayeongelea kwa siku ya leo, ndani ya Biblia za kisasa wanamuita Paulo, aidha Paulo wa Tarso. Lakini huyo ni wa uongo, kwa sababu yeye mwenyewe huyo Paulo wa Tarso ndani ya Biblia za kisasa anampinga Yehova Elohim El Shaddai kuhusiana na swala la tohara. Yeye anasema kwamba Ikiwa unamwamini huyu wanaita Yesu, kutahiriwa haina umuhimu wowote. Lakini mkiangalia katika Agano la Kale, huyo Mungu wao anawaambia kwamba sheria ya tohara ni sheria ya milele ambayo hawezi kubadilisha. Sasa inakuwa namna gani mtu mwingine aje asimame tu anayejiita Paulo anasema imepitwa na wakati? Hapo tayari mnaona kwamba huyo si wa ukweli, ni wa uongo mtupu. Na hapo ndipo mtaanza kutambua ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Sasa Essombe anatuambia kuhusiana na neno la upatanisho, ndio tema ya siku ya leo. Neno la upatanisho, kwa sababu sote tulikuwa tumeanguka. Sasa tunakuja kupatanishwa na nini? Tunakuja kupatanishwa na neno la Loba. Kwa hiyo tunajua kwamba Moto ndiye mtu wa kwanza hapa na ndiye aliyetufanya tupate kufahamu kwamba Loba ndiye muumba pekee wa kweli. Bila moto tusingelijua hilo, lakini anguko likafika, na wakati anguko lilipofika ule upatanisho ulikatika. Sasa ili kwamba huu upatanisho tena upate kurejea kama jinsi ilivyokuwa hapo awali, kunatakiwa kuwepo mtu aidha kitu fulani ambacho kitakuja kama daraja ili kutupatanisha na kurejea tena kwenye ule mstari wa hapo awali. Ndio maana hili neno la upatanisho ni muhimu zaidi sana, na ndio maana mzaliwa pili kwa hapa Zouloula100 kwa ajili ya kutupatanisha na hiyo neno. Basi Essombe anaanza kwenye mstari wa kwanza, anasema baada ya matukio hayo, kuna mkato. Wakati Essombe anaposema baada ya matukio hayo, ni kwa sababu kuna matukio mengine yaliyotokea hapo mbele ambayo hatuwezi tukayataja kwa wakati huu, lakini ukiwa ndani ya Biblia utajua ni matukio gani aliyopitia. Sasa anasema baada ya matukio hayo, wakati wa utawala wa kiroho wa mitume wa Jokisade, wakati huo nilikuwa kijana mweusi mwenye nywele za kujikunja, aliendelea sana katika maarifa ya wanadini wazungu wa daraja la juu katika jamii yao ya asili. Kwa hiyo historia ni Essombe mwenyewe anaelezea kile ambacho kilichopitika, kwa sababu tuko ndani ya kitabu cha maajabu. Kila mmoja anaelezea historia yake, sio kwamba Mungu ameniambia mitume walifanya. No, hapana. Hapa ni kila mmoja anadisia kile ambacho alichokiishi, na hicho ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Kwa hiyo Essombe anasema baada ya hapo ni kipindi ambacho mitume wa Jokisade walipokuwa katika utawala. Utawala ni wa namna gani? Ni utawala, si utawala wa kimabavu, utawala ambao watu sijui wananyanyasa watu wengine. Hapana, ulikuwa ni utawala, ni uweza wa kiroho uliokuwa katika kipindi hicho. Na mitume hawa, Essombe hakumwona Jokisade kwa macho, hapana, lakini alipata ufunuo. Na kipindi ambacho Essombe alipojiunganisha pamoja na mitume wa Jokisade, Jokisade alikuwa tayari ameshaondoka. Kwa hiyo muangalie sasa bidii aliyoonyesha Essombe, mtu ambaye hakutembea hata siku moja kimwili na Jokisade, lakini alidhihirisha namna ya upendo kwa neno. Utafikiri labda alikuwa moja kwa moja na Jokisade wakati alipokuwa akitembea. Sasa sisi tuko hapa mbele, tuko karibu na mzaliwa wa pili, tunapokea mafundisho, tunaongea naye, tunakula naye, tunamgusa, tunauliza maswali na tujibu. Sasa tunachukulia hilo namna gani sisi? Tumemwona Essombe kumuona, sisi hiyo neema tuko nayo, tunamuona. Kwa hiyo tuangalie kwa makini hili jambo, ndugu zangu, sio jambo la kulegea legea hapa, ni jambo muhimu zaidi sana. Kwa hiyo yeye anasema aliendelea sana katika maarifa ya wanadini. Anapokuwa katika dini, katika hayo mambo, yeye alifikiri alikuwa katika ukweli, bila kujua kwamba kuna wazungu ambao walikuwa na mafundisho ambayo si mazuri, ni mafundisho ambayo ni ya uongo, ambao walikuwa wakimuongoza yeye Essombe kwa wakati huu. Mstari wa pili anasema mimi Essombe, kuna mkato, nilitahiriwa siku ya 8. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaonyesha hata kama alikuwa katika uongo, lakini alipozaliwa baba yake, yani wazazi wake walimtahiri kwa siku ya 8, ili kuonyesha kwamba tohara ni muhimu zaidi sana. Ni tofauti sana na huyu anaita Paulo wa Tarso ndani ya Biblia za kisasa. Yeye mwenyewe ametahiriwa. Na hata ndani ya Biblia za kisasa huyu Paulo naye pia alitahiriwa, lakini namna gani yeye anakuja kukataza?
Sitahiriwa. Yeye alitahiri ndani ya vizazi vya kisasa, hata Timotheo alitawili ndani humo humo ndani ya vizazi vya kisasa. Sasa anakuja kusema kwamba tohara haina umuhimu, haifai tena. Ni kitu gani? Ni mkanganyiko mkubwa. Kwa hiyo ni siku ya nane. Mstari wa 3 anasema, wakati wa ujana wangu, kuna wakati nilithibitisha bidii ya kina kwa ajili ya imani ya kichawi nililofundishwa kulingana na tamaduni ya wazungu, na nikajikutanisha, kuna mabano, katika ujinga na daraja za watesaji wa wasioanzishwa walioneemiwa. Kwa hiyo wakati huo, kabla hajapokea, kabla hajasikia sauti ya Jokisabe kiroho, alikuwa mtu ambaye anawatesa wasioanzishwa walioneemiwa. Sisi sote hapa tofauti na Mledi ni wasioanzishwa walioneemiwa. Lakini hakuna mtu ambaye umeshawahi kuona kwamba anakuja ili auawe apigwe, hilo jambo alilokuwepo. Lakini kipindi cha Isombe, wale walioneemiwa walipita katika kipindi kigumu sana, tofauti na sisi. Tunaweza kuona matatizo, majaribu ni kawaida, ni kweli, lakini wakati wa Isombe ilikuwa ni kitu kingine tofauti, utofauti kabisa na hali ambayo tuko nayo kwa wakati huu. Tatizo ambalo tuko nayo ni familia. Loba Jonani, tena na hivyo mko katika uongo, msifuate hili, msifuate lile, ni hilo tu, lakini hawatakugusa, hawatakupiga. Kwa hiyo usisikie, unaweza ukasikia, lakini inaingia inatoka, kwa sababu haina umuhimu, haina manufaa. Kwa hiyo unachagua wewe mwenyewe kile ambacho utakachokifuata ili kujua kwamba mwisho wako utakuwa namna gani. Hilo tu ni jambo ambalo ni muhimu. Na tunaweza kuona hata katika kitabu cha Zakaria ambaye ni Jongele, sura yake ya 13 mstari wa 5 hadi 6, nasema kila mmoja wao atasema, mimi si nabii, mimi ni mkulima, kwa maana nimedanganywa tangu ujana wangu. Hawa ni watu ambao wakati ambapo ukweli utakapowafikia wataanza kujikaa, wataanza kujificha kwamba wewe si ulikuwa nabii? No, mimi nilikuwa mkulima. Sasa mbona tunasikia sikia, tulikuwa tukisikia ukisema kwamba mimi najua, mimi naongea ukweli. Hapana. Mimi bwana, mambo ya ndani ya unabii hapana, mimi sikuwa nabii, mimi nilikuwa tu mkulima tu. Hapo ni mtu ambaye hapendi kutambua ukweli, hawezi kusema kwa ana aibu na kila alichokuwa akifanya. Lakini mstari wa 6 anakuambia, na kama mtu akimuuliza, je, jeraha hizi ulizo nazo mikononi mwako zinatoka wapi? Sasa ikiwa unasema kwamba hawakuwa nabii, unasema ulikuwa mkulima, sasa haya majeraha ambayo tunaona kwenye mkono yanatoka wapi? Atajibu, ni demoni za kidini ndizo zilizonifanyia hivi. Yaani anasema kwamba ni demoni za kidini ndizo zilizomfanya apate majeraha au katika hayo matatizo ambayo yuko nayo. Kwa hiyo tayari ni watu ambao watakuwa na ufahamu kidogo kuhusiana na neno, sasa wanaanza kujihisi aibu ya kujiandaa. Najua kuna manabii wa uongo hapa Tanzania wanaojiita kwamba ni mitume, manabii, maaskofu, wanajidai kwamba wanajua ukweli, lakini wote wako katika uongo, kwa sababu kweli ni moja, kweli sio mbili, na kweli inatokana na neno la Loba Tite. Hilo ni jambo la kweli. Na tukiendelea kwenye mstari wa, tunaporudi sasa kwenye Esombe sura yake ya kwanza, tunaanza sasa mstari wa 4, hapo anatuambia namna gani? Mimi Esombe, kuna wakati nilikuwa wa asili isiyojali. Yaani yeye alikuwa anajali watu wanasema kitu gani, watu watamwambia namna gani. Anaposimama anafanya kile anachojihisi, hana haja ya kusikia mtu anasema namna gani, haya Esombe, wewe mbona uko busy sana na haya mambo? No, yeye alikuwa mtu katika uongo, alikuwa hivi. Sasa sisi ambao tuko hapa, swali ni je, tuko katika ukweli? Je, tuko hivi? Maana Esombe katika uongo yeye alikuwa hivi. Sasa unapokuwa katika ukweli unatakiwa kuwa namna gani? Wengine wanapinda, wanamwambia hapana, neno linasema hivi, haujaelewa vizuri. Unafikiri unajua labda zaidi kuliko mwingine. Haina haja. Neno likisema ah, na wewe unasema ah. Hapana, wewe unasema ah. Wewe unasema ah ah, no, ni ah ah, unaendelea. Ndivyo ilivyo. Tuelewe hivyo ndivyo neno linasema hivi. Kwa hiyo kwenye neno hakuna hivi, hapana. Neno linasema unakubali. Na tunajua kwamba mwalimu ni mmoja ambaye ni Zouloula100. Yeye na mimi kitu kimoja. Akiongea jambo ni hivyo ilivyo. Usibishe, usiseme kwamba no, Nafikiri mredi labda wewe hujaelewa kitu gani, wewe unajua kitu gani. Hiyo sio vizuri, haina haja. Kwa hiyo tuwe watu ambao tunajua kunyenyekea na kujua kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo Essombe anaendelea anasema, nilivutiwa na ulimwengu wa roho, nilikuwa na hamu kubwa ya kubaki siri kwa ajili ya kazi yangu. Hakupenda watu wajue kwamba anafanya kitu gani. Yaani alikuwa akifanya kisirisiri. Anafanya kisirisiri, hapendi watu wajue. Lakini alikuwa akifanya mambo na bidii ya hali ya juu. Yaani akitumwa afanye hivi, asikii upande huo anasema nini, anasonga, anaenda kufanya. Kwa sababu alikuwa anajua kwamba yuko katika ukweli na wale wote ambao walikuwa wameneemiwa wako katika ujinga kabisa. Mnaona hiyo hali ambayo ufahamu huo ambao mtu anayo. Yaani ameingia kweli kweli, anafikiri kwamba yuko katika ukweli, lakini uongo tu. Kwa hiyo haya mambo hayatendeki. Mstari wa 5 anasema hisia mbili, kuna mabano, ufahamu wa nafsi yangu na ule wa moyo wangu. Wakati anapofanya mambo kuna hisia fulani ambayo imeingia. Kwanza ni yeye pia ni mtu anafikiri, anatafakari. Lakini kunafika wakati kuna vitu ambavyo vinaanza ndani yake. Roho yake ina ufahamu wake, nafsi ina mengine. Mapambano yanaanza ndani sasa. Nani atachukua nafasi ya mwenzake? Na hapo ndipo wokovu huwa unatokea. Kwa hiyo hisia mbili, yaani ufahamu wa nafsi yangu na ule wa moyo wangu uliokithiri, zilikaa miongoni mwa utu wangu wa nguvu ya ajabu. Yaani zilimsonga, yaani ufahamu ulimsumbua kweli kweli Essombe. Maana kuna wakati anasema, je, kweli kweli lakini mambo ninayoyafanya kweli niko sawa? Maana mtu alikuwa anafikiri kabla ya kutenda, lakini hapo mapambano yanaanza. Roho inasema vitu vyake, ufahamu wa nafsi nao pia unasukuma kitu chake. Ila mstari wa 6 anasema kwa upande umoja, ndivyo anaanza kuelezea yale matatizo yaliyokuwa akimsibu akiwa katika mawazo. Upande mmoja nilikuwa mwenye kujihifadhi kumrazi, anayefikiri, mwenye saburi na mwenye uvumilivu. Kwa hiyo alikuwa mtu ambaye anatulia, hakuwa anaongea tu, no, anafikiri kwanza kabla ya kuongea. Huyu ni Essombe. Na hivi tunaomba hata katika neno la lugha, kabla ya kuongea fakari kwanza, tafakari, fikiria, maana ukitoa imeenda. Ah, hapana, nilikuwa nimechoka sasa, labda ndio maana nimeongea hivi. Hapana. Maana chote ambacho unachokiongea kabla ya kukiongea unatakiwa kufikiria kwanza. Je, ni kizuri? Haita kibaya. Anasema yeye alikuwa mwenye saburi na mwenye uvumilivu. Sikutaka matukio ya kushtukiza. Yako anajua kwamba Essombe fanya hivi, hivi kuna hivi. No, kila kitu taratibu, munipatie muda nifikiri ili niende kutenda baadaye. Hana haja kusema kwamba sasa hivi ni hivi. No, program. Yaani alikuwa mtu ambaye amenyooka katika uongo. Essombe anaelezea mwenyewe, anaongea kile alichokifanya kabla ya kupokea ukweli wa neno la lugha. Sikutaka matukio ya kushtukiza, yaani kuna mabano, kutokutabirika, kizuizi, kutokuwa na uhakika. Yeye anaenda ajue kwamba kuna uhakika wa kile anachokwenda kukifanya, ndio maana yake. Alafu anaendelea kusema kutokuwa na uhakika kisichotarajiwa, alafu tunafunga mabano ya hali inayoonekana. Mimi Essombe, kuna mkato, nilikuwa na hisia ya wajibu na maadili madhubuti kwa ajili ya hali yangu ya kiroho. Mnaona huyu mtu alikuwa amenyoroka, yani ananyooka kweli kweli, mstari wa mbele katika uongo. Hii inawarudilia kila mara kwamba alikuwa katika uongo. Sisi tuko katika ukweli. Yeye katika uongo alikuwa amenyooka. Sisi katika ukweli tuko namna gani? Tuko hivi sasa tunapinda. Ni swali kila mmoja wetu anaweza kujiuliza yeye mwenyewe, anajua. Mimi Essombe nilikuwa na hisia ya wajibu na maadili madhubuti kwa ajili ya hali yangu ya kiroho. Anasema hali yake ya kiroho si ya kiroho kulingana na agizo kuu la vitu, hapana. Anajua nini anachomaanisha. Mstari wa 7, upande mwingine, kwa sababu huu ni upande mmoja. Upande mwingine nilikuwa na urafiki na wenzangu. Alikuwa anawapenda wale ambao walikuwa katika jamii ya siri pamoja naye. Tuko katika ibasi, tunapendana, si ndio? Lakini upendo wetu usiwe na unafiki. Yeye wakati alikuwa katika uongo, alikuwa anapenda ndugu zake katika uongo, lakini bila unafiki. Sasa sisi tuko hapa, je, tunapendana? Na ikiwa upendo wetu sio kulingana na neno, ni wa unafiki, tunashindwa hata na Essombe.
wakati alipokuwa katika ujinga. Upande mwingine nilikuwa na urafiki na wenzangu, nilikataa vikwazo vya hali inayoonekana. Mshirika wa uhuru. Yaani yeye alikuwa anapenda uhuru. Hana mtu wa kumsumbua zaidi hapana. Nipatie muda nifikiri, niwe huru na kile ambacho ninachokifanya. Mimi Essombe, mstari wa 8, nilitaka pia kutunza muonekano wangu unaoonekana. Yaani Essombe alikuwa anajua namna gani ya kuvaa. Alikuwa anajua namna gani ya kutunza sura. Ikiwa kuna marashi anajipiga ta ta ta. Anapita pale anasema niko sawa. Anapoongea na unaona jinsi alivyomuonekana, anasema yes. Maana kile ambacho unakitoa kifanane na jinsi ulivyo. Unatoa neno la kweli, lazima mtu akuone lazima anafanana kile ambacho unachokiongea. Hiyo ndio siri ya neno. Kwa sababu ukweli ni usafi, ukweli ni harufu nzuri. Kwa hiyo mtu anayetoa neno anatakiwa awe hivi amenyoroka. Hata kama mtu anakuja anaangalia anatazama, kuanzia chini anafatisha, anasema utukufu kwa Roba, anasema yes, utukufu kwa Roba. Ni kweli. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Essombe anasema alikuwa kweli kweli, sio tu mambo ya kiroho, lakini pia mwili wake aliujali. Ndio maana unapopata nafasi, unapenda kuna nguo fulani ambayo umeifurahia, na kama una uwezo nunua. Wow. Hivyo ndivyo ilivyo. Maana tunaishi mara moja tu, na baada ya hapa kila kitu kimemalizika. Ikiwa una haja ya kula, kula, lakini haijamaanisha kwamba tuko hapa katika mkutano na tuna wapendwa wengi ambao tuko hapa. Sema kaka Imani amesema ikiwa unapenda kula, we kula tu, jaza. Ukijaza sasa wengine wanakuja kula kitu gani? Kwa hiyo tunaingia katika ufahamu, ndio tuko hapa, lakini tunaingia katika ufahamu kusema kwamba mimi siko mimi peke yangu. Kuna wengine ambao wako pale nao pia watakula. Ila unapopata nafasi ya kula, kula kabisa. Alafu naendelea kusema mimi Essombe nilikuwa kijana mwenye akili. Alikuwa na akili kweli kweli, mwenye akili ya juu ya wasioanzishwa. Yaani kipindi hicho weusi wote wasioanzishwa, hakuna mweusi asiyeanzishwa ambaye alikuwa na akili kuliko Essombe wakati huo. Alafu kuna mabano. Kuna mabano, alafu anasema namna gani? Wasioanzishwa, kuna mabano, damu mchanganyiko, kuna mkato ambapo metisi tena ambapo tunaita na wazungu kadhaa. Kwa nini nasema wazungu kadhaa? Yaani alikuwa na maarifa yaliyo juu hata baadhi kuliko baadhi ya wazungu kadhaa. Mtaelewa kwa nini? Kwa sababu tumeona kwamba Essombe alikuwa amejiingiza katika mafundisho ya kidini ya wazungu. Ina maana kwamba alikuwa anapata maarifa kutoka kwa wazungu, lakini sio wote. Kwa hiyo wale waliokuwa wakimpatia maarifa ambayo ni ya uongo, wao walikuwa juu yake kidogo kuhusiana na maarifa. Hivyo ndio mnatakiwa kuelewa. Lakini weusi wengine wote wasioanzishwa, yeye alikuwa juu, na kuna wazungu wengine wote alikuwa juu yao, na wasioanzishwa, yaani tuseme damu mchanganyiko metisi, pia alikuwa juu kwa maarifa. Lakini hajamaliza, anaendelea kusema wa kizazi changu. Kwa hiyo sio kwa kizazi vyote, bali katika kizazi chake yeye alikuwa mtu ambaye ana akili na maarifa ya juu. Mstari wa mwisho ili kumalizia ni kwamba nilifikiri kabla sijatenda. Yaani anafikiri kabla ya kutenda. Yaani anajua ni nini anachokifanya. Sio kwamba anaulizwa kwa nini ulifanya? Nilikuwa nafikiria labda. No, hapana. Yaani unafanya na unajua kwa nini unafanya. Hivi ndivyo Essombe alivyokuwa hawa. Nilikuwa na akili ya uchambuzi na pia nilikuwa angavu, yaani kwa mtu ambaye ameelimika kweli kweli. Kwa hiyo napenda kusema nini ndugu zangu, kumalizia mafundisho ya siku ya leo ni kwamba neno limetutoa mbali. Na ikiwa neno limetutoa mbali, ni neema ya juu ambayo hata watu wengine kwa wakati huu hawajaipata. Sisi ambao tumepata neema hii ya kusikia mafundisho kutoka kwa mzaliwa wa pili, ni neema kubwa ambayo tuko nayo. Safari ambao wapendwa wametoka masaa 10 na zaidi. Kuna wapendwa ambao wametoka Canada, wamefanya zaidi ya masaa 10 na vitu angani. Na kwa ajili ya upendo wa neno tuko nao hapa siku ya leo kama familia. Kwa hiyo ni upendo wa neno ndio umetufanya sote tuwe pamoja. Bila neno hakuna kingine. Na huu ndio upatanisho ambao Essombe amependa kutuambia. Kwa hiyo tukaze kile ambacho tumekipokea, tusiache, Tusonge. Kweli kuna majaribu, kuna matatizo, lakini tusonge ili tufike na tuurithi agizo bora Lord. Haleluya, tumtukufu.